Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado ni kuombe tu gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Subscribe tuwe pamoja siku zote. Kikosi cha timu ya taifa cha Tanzania tayari kimeshaanza mazoezi na mazoezi hayo yameendelea kuimarika siku zaidi ya siku na kuonekana kwamba timu iko safi kujiandaa na mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili tarehe 11. Lakini pia timu nzima ya Swahili Media tumeweza kutazama na kutazama kwa undani zaidi. Je, kwa wachezaji walioitwa ni kikosi gani moja kwa moja ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Burundi? Tumepata kikosi cha kwanza ambacho kitakwenda moja kwa moja kuanza kwenye mchezo huo dhidi ya Burundi. Kwa wewe ambaye unafuatilia taarifa hii kupitia Swahili Media, unaweza ukatoa maoni yako. Unafikiri kwamba kwa hiki kikosi ambacho ninakwenda kukitaja hapa, unaamini kwamba kinaweza kikapata kikafaidi na kikaweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo ujao dhidi ya Burundi? Lakini pia unaweza ukatoa maoni yako, unafikiri ni mchezaji gani hafai kwenye kikosi hiki ambacho kinatarajiwa kwenda kuanza kwenye mchezo huo dhidi ya Burundi, yani first 11. Kwa upande wa kocha Etienne Ndayiragije, anataja yeye kwamba hiki ndicho kikosi chake nambari 1, kikosi cha wachezaji 11 ambao huenda wakaanza moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Burundi. Mimi nisonge sana, tuende moja kwa moja kwenye kikosi hicho cha maangamizi, kikosi ambacho kinakwenda kuwaangamiza wana wa Burundi. Golini Aishi Manula. Aishi Manula, moja ya magolikipa wenye ubora wa hali ya juu ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa upande wa kocha Etienne Ndayiragije, anampa chapuo moja kwa moja Aishi Manula kwenda kuanza kwenye mchezo huo, japo ya kuruhusu magoli mawili michezo miwili ya kuwa na clean sheet, lakini michezo mitatu akawa na clean sheet kwa upande wa Aishi Manula. Moja kwa moja kocha Etienne anampa nafasi ya kuanza kwenye kikosi hicho cha Taifa Stars dhidi ya Burundi. Nambari 2, Shomari Kapombe. Beki huyu wa kulia ambaye anazidi kuonyesha kiwango cha hali ya juu ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kocha Etienne Ndayiragije anampa nafasi moja kwa moja ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza ambacho kinakwenda kuwa cha maangamizi dhidi ya Burundi. Shomari Kapombe anakwenda kuanza moja kwa moja kwenye nafasi hiyo. Nambari 3, yani kushoto pembeni, Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein Tshabalala, moja ya wachezaji wenye kiwango cha hali ya juu, anapewa nafasi ya moja kwa moja ya kuingia kwenye kikosi hicho licha ya kuwa na wachezaji wengine kama David Bryson kwenye nafasi hiyo ambaye ameitwa kwenye kikosi hicho cha taifa, lakini uzoefu wa Mohamed Hussein Tshabalala, nahodha msaidizi huyu wa timu ya Simba Sports, anakwenda kuanza moja kwa moja kwenye nafasi hiyo. Nambari 4, Abdalla Sebo. Abdalla Sebo kinda huyu anakuja vizuri, umri wake ni kijana, miaka 21 kwa upande wake ni nafasi nzuri ya kuendeleza ushindi, nafasi ya kuendeleza kipaji chake kwenye nafasi ya timu ya taifa. Abdalla Sebo moja kwa moja anaanza kwenye kikosi cha Taifa Stars, huenda ikawa ni kwa mara yake ya kwanza anapewa nafasi, lakini Etienne Ndayiragije ameweza kuangalia jinsi ambavyo amekuwa ni chaguo la kwanza kwa upande wa Azam, hivyo moja kwa moja anakwenda kuanza kwenye eneo hilo. Nambari 5, Bakari Nondo Mwamnyeto. Kikosi cha Taifa Stars kinaendelea kuimarika kwenye upande wa backline. Bakari Nondo Mwamnyeto si mara yake ya kwanza kuingia kwenye kikosi cha taifa. Kocha Etienne Ndayiragije kwa jinsi ambavyo ameita kikosi chake Ameamua kumpa nafasi ya moja kwa moja Bakari Nondo Mwamnyeto. Kiwango bora kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Africans, Yanga ikiwa na clean sheet 4, yeye mwenyewe akiwa kwenye eneo la ulinzi. Hivyo moja kwa moja kocha Etienne Ndayiragije anakwenda kumpa nafasi ya kuanza kwenye kikosi hicho. Kwenye eneo la kiungo tunakwenda kumtazama Himid Mao Mkami, mchezaji huyu ambaye anakipiga huko nchini Misri ndani ya klabu ya NPPI. Anapewa nafasi moja kwa moja ya kuanza kwenye kikosi hicho kutokana na ubora wake wa hali ya juu. Ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kuchukua mipira, hivyo moja kwa moja kocha Etienne Ndayiragije anampa nafasi ya kucheza peke yake kwenye eneo la ukabaji. Himid Mao Mkami, mchezaji huyu wa zamani ndani ya Azam FC. Nafasi ya viungo ya center midfielder atacheza Faisal Salum Toto. Kiwango bora ambacho anazidi kukionyesha kwenye upande wa Dar es Salaam Africans, michezo yote ameanza. Lakini pia kama unakumbuka kocha wa zamani yule Nigeria Amunike alisema kwamba Feitoto hata Uingereza ana uwezo wa kucheza. Ilikuwa ni kauli hiyo ya Amunike. Faisal Salum Toto moja kwa moja anakwenda kuaminiwa kwenye eneo hilo, hivyo anapewa nafasi ya kucheza center midfielder, lakini pia atasaidiana na Salum Abubakar Sure Boy kwenye eneo hilo kutokana na mfumo wa Kitanzania ambao sasa hivi tumependa zaidi kutumia viungo watatu. Hivyo Salum Abubakar Sure Boy atakuwepo kwenye eneo hilo ambalo watu wengi wanasema kwamba kwa sasa hivi kwa upande Sure Boy ameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu, hivyo moja kwa moja anapewa nafasi ya kuanza kwenye kikosi hicho cha kocha Etienne Ndayiragije. Mchezo huo watacheza washambuliaji watatu, akianza na Simon Msuva, yani mshambuliaji wa kulia, yani wing attacking midfield, yani ni winga mshambuliaji Simon Msuva. Kiwango bora ambacho anazidi kukionyesha kwa upande wa Morocco ndani ya klabu ya Difaa El Jadid. Simon Msuva anapewa nafasi ya kuanza moja kwa moja kwenye eneo hilo kwa upande wa Tanzania Taifa Stars. Mchezo huu ambao utakuwa wa kirafiki dhidi ya Burundi. Kwenye eneo hilo Simon Msuva anapewa nafasi kucheza kwenye eneo hilo. Mchezaji huyu wa zamani wa Dar es Salaam Africans sasa hivi yuko huko nchini Morocco na anaendelea kukipiga kama kawaida, anaendelea kuonyesha kwamba hana kitu kikubwa zaidi. Kwa upande wa Taifa Stars hakuna mwingine ambaye anaweza akachukua nafasi hiyo, hivyo moja kwa moja Simon Msuva anapewa nafasi ya kuanza kwenye eneo hilo. Lakini pia atakuwepo mshambuliaji mwingine Mbwana Ally Samatta kushoto. Atakuwa anatokea pembeni, lakini ni nafasi ya ushambuliaji. Mbwana Ally Samatta ndani ya Fenerbahce, michezo miwili magoli mawili, japo mchezo wa kwanza aliingia kipindi cha pili, lakini mchezo wa pili akaingia, alianza mchezo huo na akamaliza na akaweza kutupia magoli mawili. Kwa upande wake amezidi kuonyesha kwamba ni mshambuliaji wa hali ya juu, japo ya kufeli kwa upande wa Aston Villa, lakini ndani ya Fenerbahce ameonyesha kwamba huenda ukawa ni mwaka wake mzuri kwa kupachika magoli mawili. Lakini kwenye upande wa mshambuliaji nambari 9, nahodha wa Simba John Raphael Bocco, kiwango bora ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya Simba, hata kwa upande wa kocha Sven van der Broek amekuwa ni chaguo lake la kwanza kwa upande wa Simba kutokana na jinsi ambavyo amekuwa anajituma, uwezo wake wa kutafuta mipira, uwezo wake wa kufunga magoli ya vichwa, uwezo wake wa kufunga hata magoli ya mguu wa kulia na wa kushoto. John Raphael Bocco anapewa nafasi kwenye mchezo huo kuanza moja kwa moja kwenye kikosi hicho cha Etienne Ndayiragije, na hichi ndicho kikosi ambacho kitakuwa cha mauaji, kikosi cha maangamizi kwenye mchezo huo dhidi ya Burundi. Nirejee kukitaja kikosi hiki, halafu pia toa maoni yako. Unafikiri Burundi watakufa ngapi kwenye kikosi hiki cha maangamizi? Golini Aishi Manula, nambari 2 Shomari Kapombe, nambari 3 Mohamed Hussein Tshabalala, nambari 4 Abdalla Sebo Heri, nambari 5 Bakari Mwamnyeto, nambari 6 Himid Mao, nambari 8 Feitoto, nambari 10 Abdalla Sure Boy, Salum Abubakar Sure Boy, nambari 7 Simon Msuva, nambari 11 Mbwana Ally Samatta ambaye ni nahodha wa timu ya taifa, lakini nambari 9 John Raphael Bocco akiwa yeye ndiye amepewa majukumu ya kuimaliza Burundi siku hiyo.
Jina langu naitwa Chicharito Jeyara, hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Niseme tu asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem.